Kwa hii hapa ila shule.
Asante.
Haya mwanangu, masomo mema.
Mama, na sisi je?
Na nyinyi kitu gani? Hivi hata haya uoni? Zee zima unakaa hapa na sisi. Sisi nini?
Ila mimi lazima nikupe.
Mzee Isaya.
Naam mama.
Nashukuru tumekukuta.
Asante, karibuni.
Asante. Tulikuja na mgeni wangu hapa. Tulimkuta Doli, tuliongea naye lakini hakutuelewa, akatufukuza.
Ndiyo.
Kwa hiyo sisi Waha tunasema hivi, kuna sentensi ambayo tunasema kwamba ahaliha abavyei au palipo na wazee hakuna kinachoharibika. Kwa hiyo najua nipo mimi, upo wewe, katika kiti ulichoketi ni sawa na mama yake Doli au baba yake. Kwa hiyo tunaomba utusikilize na pia umsikilize mgeni.
Sawa mama. Mimi ndio mjomba wake na binti Doli. Na yeye baada ya kuwa amenieleza habari hizi unazoziongea wewe, si kuzichukulia sana maanani. Sasa kwa vile mmefika, natamani sana kusikia habari hizi kutoka kwako, ili kila alichoniambia binti na mimi nithibitishe kwa kinywa chako kwamba umeongea wewe. Hebu nielezee kwa kina, tufanyeje au naamini vipi kwamba ni binti yako?
Mume wangu, karibu kufuturu.
Mama Fahadi, mimi sikuelewi tangu lini mtu aliyofunga akafuturu chai na maandazi.
Sasa kwani kuna chakula ambacho ukila ndo kimehalalishwa kwa futari mume wangu?
Hilo sio swali la kuniuliza, kwani jana na juzi Ramadhani tangu imeanza ulipika chakula gani?
Sasa mume wangu, siku hazifanani. Sheria ya kufuturu, hata ukinywa maji tu unakuwa umefungulia saumu yako. Na hata mitume walikuwa wanafuturu kwa tende tu. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya wewe kulaumu.
Mke wangu, kumbuka huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tusileteane vikwazo. Tusaidiane funga.
Sasa unaenda wapi? Kuharibia na bajeti tu.
Kama nilivyosema, mimi ni mama mzazi wa Doli. Na pia nina ushahidi wa aina mbili. Ushahidi wa kwanza, niko tayari kupima DNA, damu ya binti na ya kwangu. Ushahidi wa pili, Doli ana alama chini kwenye mkono wake wa kulia.
Alama? Kuhusu alama ni kweli ninayo mjomba. Iko hapa. Lakini mama hakuwahi kuniambia chochote kuhusu hii alama. Na mimi pia sikuwahi kumuuliza.
Ni kweli uko sahihi binti yangu. Ila nilikuwa naomba. Nilikuwa naomba ukakae na mimi Katika kipindi hiki ambacho bado niko duniani.
Sawa, mimi nimekusikia. Lakini kusema kwamba nitaweza kwenda kuishi na wewe kwa sasa hivi sitaweza. Maana bado sijajithibitishia kama wewe ni mamangu. Labda mpaka tuende tukapime hizo DNA ndo nitajidhihirishia kwamba wewe ni mama yangu, ndo nitaweza kwenda kuishi na wewe. Au nakosea mjomba?
Ni sawa binti yangu, na mimi siwezi kukubali hivi hivi kumkabidhi kwako bila kupata uthibitisho wa vipimo vya DNA. Nadhani mjomba uko sahihi.
Ndiyo mjomba.
Mama, mimi nadhani sitaweza kukuruhusu tu kuchukua binti yangu hivi hivi nikakabidhi kwa maneno tu ya bla bla kwamba alama sijui na nini. Nafikiri tulifanye hilo alilolisema mwipo wangu Dori kwa kuthibitisha kwa vipimo vya DNA.
Sawa, niko tayari, haina shida kwa hilo.
Mimi kama mjumbe nimefurahi sana, kwa sababu hili ni jambo jema.
Sawa.
Mtoto alikuwa hamfahamu mamake na mama pia alikuwa hamfahamu mwanae. Kwa hiyo amani ni kitu kizuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo nimefurahi sana. Mungu awabariki kwa kweli.
Amina.
Laiti ningejua, ningesamehe mapema. Maisha mafupi, chuki ni mzigo. Leo naomba muda unirudie, nipende kwa amani bila majuto na visasi.
Nakupenda sana. Sio tunaondoka alafu mtana kupiga simu zako.
Sitapokea simu zako. Labda tu wewe ndio useme nitafuta. Ila mimi lazima nipokee simu zako.
Laiti ningejua, ningesamehe mapema.
Kwa nini nikukumbuka?
Maisha mafupi,
Unaogopa?
Mimi natamani tu tukae tu hivi hivi.
chuki ni mzigo. Leo naomba muda unirudie, nipende kwa amani bila majuto na visasi.
Tutaonana. Mapenzi yote yasiishe. Mapenzi ni
Tulipoanza ilikuwa ndoto safi, tabasamu lako lilikuwa nyumba yangu, lakini nikajenga ukuta ukimea, nikakimbia mazungumzo, nikachagua majivuno, maneno makali nikayaita ukweli. Sikujua yanacha kovu lisilopona. Sasa machozi ni lugha niliyobaki nayo, lakini najua yamechelewa kusema yote. Laiti ningejua, ningependa kwa kweli.
Habari yako?
Safi.
Kwema. Nataka kutuma pesa.
Sawa, mtandao gani?
Itakuwa ni Voda.
Ni shilingi ngapi?
30,000.
Namba ya simu?
Ngoja. Imeshafika usijali. Ngoja nimpigie simu. Maana nimemtumia mzee.
Baba, shikamoo. Ya, si jambo baba. Kwanza nitangulize samahani kwa mimi kutoka kufika msibani. Cause naelewa baba. Nitamani kufika lakini shughuli zimenibana. Ndio maana nimeshindwa kufika msibani. Lakini nimeweza kutuma rambirambi yangu. Nahisi ukiangalia kwenye simu yako kuna mama tuko umeingia hapo. Ndio baba. Nimetuma 30,000. Ndio. Msalimie dada. Basi baba, tuko pamoja.
Kwa Robi. Robi. Kwa vipi mwanangu? Poa mwanangu, kinyonge sana.
Hamna ndugu yangu. Kawaida tu, unajua.
Fresh. Mbona kinyonge mwanangu?
Ya, nipo kinyonge kwa sababu mimi nimepatwa na msiba.
Msiba? Msiba wa nani tena?
Shangazi yangu kafariki.
Dada wa babako?
Ndio.
Bwana, pole sana ndugu.
Shapana.
Pole sana ndugu yangu. Sasa naelekea mara moja machinjio. Unajua tena nataka tena nikapashipashe viungo sasa.
Nakuelewa ndugu yangu. Maana uje kupoa hata siku moja. Sawa.
Tuzipe simu nafasi.
Au sio? Poa ndugu yangu. Weka jimalize.
Chukua hii hapa ila shule.
Asante.
Haya mwanangu, masomo mema.
Mama, na sisi je?
Na nyinyi kitu gani? Hivi hata haya uoni? Zee zima unakaa hapa na sisi. Sisi nini?
Usiku kimya, machozi hayana sauti. Dhambi si kwa nia, ila ukweli una